Hamjambo mtazamaji wa televisheni La Voix d'Uvira TV, karibu kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Leo tukiwa tariki 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Unavyoona tuko Runingu, tumekuja kushuhudia gwarida ama parade ambayo imeandaliwa na wazalendo kupitia kiongozi General de Goma ambaye amekuja kuwapa wanajeshi moral na kuangalia namna gani wataanzisha operesheni katika milima ya inayoinukia Uvira. Kwa hiyo leo kutakuwa na mambo mengi sana, kuna matukio mengi sana, tutafanya interview na pia utaweza kujua namna gani wazalendo wanavyoishi hapa maeneo ya Runingu. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya. Tembelea page yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu, pia kulike kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, wewe wa kwanza kuweza kuzipata. Asante.
Mon commandement droite. Yeah. Ma. Gardez. Vous. Osan. Portez. Armée. Immobile. Monsieur le commandant des opérations, le mouvement IPLC FPLC sont rangés pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite ici à Runingu. Devant vous, le général de Goma.
Merci.
Merci. Armo, pied, repos.
Kuna mandiko sana bana droite na ngai. Landawa. Nye. Ha. Hey. Vous. Gauche. Gauche. Armo. Pied. Repos.
Kabunga.
Nawashukuru ninyi wote sana hapa. Mimi baliniita Major. Nifunzaka niko diplome cha major. Na jina yangu ni Matutu Maungu Papi. Yangu ni major, diplome cha major Matutu Maungu Papi. S3 chargé ya opération vita mu territoire mzima ya Uvira. Vita njo kazi yangu, kupanga vita, na natumiwa kwa mkubwa yangu komanda wa axe opérationnel Uvira Luvungi, na anaitwa Colonel diplômé d'état major Bayomba Mahamba Bamse. Ndio mkubwa anatukalia sisi wote kama jeshi tuko territoire Uvira, tuwe wazalendo wa patriote kisi mko pale, ndio mwenyewe atuongoza sisi wote. Mimi namsaidia tu kazi ya kupanga vita kama vile S3 kuorganize majeshi kisi mko pale, naweza kamata hapa batie hapa hapa pale hivi hapa mkuu mkuu fulani, kuorganize majeshi na kuwafundisha instruction, kufundisha majeshi. Hiyo ndio kazi yangu. Tatu, napanga vita, Na ile organiser majeshi na fundisha basoda discipline militaire, règlement militaire na namna gani jeshi anaweza kupigana, lakini ya kivita wanaita kwa Kifaransa tactique de combat. Ndio kazi ya kwangu. Tuma hapa, tunaona hapa ya kwanza kamata mashida ambayo muko nazo au huku ambayo mkubwa de Goma analetaka kwake juu ya watatua shida zenu, lakini juu ya kuhakikisha njo mkubwa Bamse ananituma hapa, Colonel Bamse, kusema kama uende kule uone watu wako basoda bapatriote bazalendo ni bangapi ambaye iko nazo, uone kisi tuwezi kuwapangia chakula baadaye kuishi na mtu mwenye akuli tu mwanjala ni shida, waone kisi gani wanaweza kuwapangia chakula na kuwapangia kazi baadaye jua kumaliza malalamiko kidogo kidogo kwenye watu wanaishi asitaki mashida.
Afande, jambo.
Jambo sana.
Tuko hapa maeneo ya Runingu na tumeona idadi kubwa ya wazalendo ambayo wengi walikuwa hawategemei. Nini kinaendelea hapa kwa sasa hivi?
Kiukweli, kutokana na ombi la serikali na jinsi tumeshagawahi kujitoa mwanga kwa ajili ya nchi, na serikali imetosha ombi kusema kwamba tuangalie jinsi tutakusanya watoto ili mradi waende kupigania nchi yao, na jinsi adui iko na ongezeka kwenye milima mirefu, na tunaamua kukusanya wanajeshi ili mradi wafanyiwe idadi, baadhi ya idadi waangalie watawapatia vifaa vinavyoonekana ili mradi wapande milima mirefu kukabiliana na adui.
Tuliona komanda charge na operation msaidizi alifanya speech mbele ya wazalendo, mamia ya wazalendo. Alizungumzia sana kwamba tunawakagua kwa ajili ya kujua idadi ya chakula na vitu vingine, lakini hapa nyuma nyuma wazalendo walisema sisi tunahitaji silaha za kutwangana na adui, lakini hakugusia hilo. Eske hii ilikuwa ni juu ya chakula ama ni juu ya kazi za operation?
Kiukweli ni kwa ajili ya kazi ya operation. Mbele ya vifaa, chakula kwanza unaiwekaga kwa sababu ile ni vitu vya kawaida, iko droit yenyewe iko naturel kwa kila umoja, sababu juu ya kumaîtriser watoto wasiende ovyo ovyo, hawezi kusanya watoto sehemu moja na hakuna chakula. Hivi watoto jinsi umewaona wanajeshi 100 iko hapa wanakusanyika, inabidi wawapatie vyakula waanze kula kutokana jinsi watawapatia vifaa ili mradi waende kabiliana na adui.
Kwa sasa hivi hali ya kiusalama mupleni ya Ruzizi ikoje? Maana tunasikia sikia raia wanalalamikia wazalendo kwa kuwanyanyasa kwenye kamba mbalimbali. Hiyo hali imekwisha bado inaendelea?
Kiukweli hiyo hali tuko tunakuja tunaimaliza, kwa sababu watoto walikuwa wanalia sana njaa, wako tuko na mayatima ambao wameacha na wanajeshi ambao wamelifia vitani. Alors kama mabarrières zilikuwa mingi zilionekana kwa ajili ya kumaîtriser na kuogopa wizi usitokee, mauaji mwa hii barabara yetu namba 5, na ndio maana tumeamua kukusanya watoto na serikali pamoja ili watoto watoke barabarani wapande kwenye milima mirefu kukabiliana na adui. Kutokana na mabarrières, barrières ziliwekewa kwa sababu watoto wapate chakula. Walikataa kwenda naiba, walikataa kutracasser, waliomba wakuwe naomba ile kidogo kidogo ili watoto wakuwe napata vyakula, kwa sababu serikali ilikuwa bado haijakamata maamuzi ya kuwapatia chakula. Lakini kwa leo wamesha kuamua kusema kwamba watakamata ile azimio ya kuwapatia chakula, na ndio maana na sisi tumeamua kusema kwamba watoto watoke barabarani ili mradi waende milima mirefu, wafunge njia, wapigane na adui.
Lakini hii sio mara ya kwanza kwa jeshi la taifa kwa sababu tunajua bajeti ya wazalendo kila mwezi Kinshasa inatoka 4 millions, nafikiri 4 millions kwa ajili ya VDP wazalendo.
4 millions.
Na serikali yetu imekuwa mara kwa mara ikiwametrize, tutafanya hivi, tutawaletea. Hii ni zaidi ya mara tatu mwi pleni ya Ruzizi. Mna imani gani kwamba haitajirudia tena vile vile kutukuletea?
Kiukweli siwezi kupita na shuhudia kwa sababu siku zote tunaambiwaga vile. Mimi nimepana ombi kwa viongozi kusema kwamba wakuje kukamata idadi ya wazalendo wote ambao wako kwenye Plaine de la Ruzizi, ili mradi Kila mwisho wa mwezi kila mzalendo akuwe napata basi hata dala 200 kwa mwezi. Najua kwamba ile itakuwa imeshusha wanajeshi wote na kuitika norme zote za kijeshi, kwa sababu mzalendo hivi hajaanza kupata hata angalau kidogo sabuni kidogo mwisho wa mwezi, utasikia tu ile malalamiko itakuwa nakuwa kwa raia, kwa sababu raia ndio victim. Mwanajeshi kama iko na silaha hawezi kuitikia lale siku ine bila kula, ataiba, atanyang'anya, anaanza kufanya mambo yasiyowezekana. Lakini hiyo milioni 4 ambayo unasema kwamba inatolewaga kila mwisho wa mwezi, sisi kwetu hatuionagi. Tunasikiaga tu pesa zimekuja, pesa zimekuja. Kama hii elfu za watu unaona hapa za wanajeshi, kisha wakuja kunipatia dala 300, nitawapatia nini hao? Dala 300 hii hao nitawapa nini? Mimi sitaki wanipe pesa mkononi, nahitaji waje kuja kuhesabia wanajeshi, wajue idadi na serikali itajua itakuwa natosha pesa ngapi, na kila mzalendo mwisho wa mwezi apate ile idadi yake kidogo.
Tuzungumzie mahusiano kati ya wazalendo na FARDC. FARDC ni jeshi letu na raia walikuwa kabisa wamekata matumaini kwa FARDC kulingana na vitendo vya usaliti ambavyo viko vinafanyika ndani na wakaamini zaidi sana wazalendo. Kwenu nyinyi wazalendo mna mahusiano gani ya karibu na FARDC? Je, mko kwa wasiwasi ama mko kota kota?
Kiukweli katika mawasiliano ya jeshi la kimataifa na sisi wazalendo tuko na mawasiliano ambayo iko sambamba kutokana na jeshi la taifa na ngambo yetu sisi wazalendo. Jeshi la taifa haiko adui, hapana, ila kuna watu ambao wako katika jeshi la taifa wanashirikiana na adui, na kuna wale watu vile vile wako katika wazalendo nao wanashirikiana na adui, na ndio maana kundi la kiujasusi, yani ya renseignement, tunakamata ile azimio ya kufanya ujasusi ili mradi wale watu wagundulike ili wakamatiwe. Kama unasikia adui iko napanda kwenye milima mirefu, kwa sababu mtu hawezi kutoka Rwanda akuje huku kwamba sehemu ambapo hapafahamu. Ni wale wale watu ambao walikuwa wanaishi huku ndio wanaendaga kule, wanawaleta, wanawaonesha njia, kwa sababu ni watu wanaishi. Kisha wanasikia kesho mnalalamika, oh, Wanyamulenge ni Wakongomani. Kama kweli ni Wakongomani, mimi sikatai, si waje basi tushirikiane tupiganishe adui. Kwa nini wao hawataki kuja tupiganishe adui? Lakini wao wanakwenda kwenye adui, wanaenda kuwaleta wakuja kutupiganisha sisi serikali. Kama kweli Wanyamulenge ni Wakongomani, hatukatai, waje ni Wakongomani kama sisi, tushirikiane. Najua kwamba sehemu zote umeshaga ndio ushaona Mnyamulenge ndani, mwazalendo wapo, ushaona mmoja tu? Hakuna. Ndio maana tunaonyeshaga Umoja wa Mataifa na ikuwe na gundua na ikuwe na jua. Hapana, wanalalamika, wanafanya maovu, wanaua watu, wanabaka, kisha sisi tukienda kupigana, Umoja wa Mataifa unalalamika, oh, hamheshimii sheria za kibinadamu. Sasa kwa wao sheria za kibinadamu hazikuwagi, yaani sisi tu ndio sheria za kibinadamu.
Tumalizie kwa swali la milima ya nyanja ya juu, Rurambo na kwingine. Hapa juzi juzi raia walikuwa na wasiwasi mkubwa kusikia kwamba adui tena anakuja, kashapita Rurambo, kashaenda kwa upande wa Fizi hivyo hivyo. Sasa hivi hali ikoje milima ya juu? Tutegemee kwamba FARDC wanadhibiti na wazalendo ama adui anasogea? Una nini la kuongea?
Mia kwa mia kwenye milima mirefu Rurambo na sehemu zingine kadhalika, jeshi la kimataifa linadhibiti sehemu zote.
Jeshi la taifa.
Adui, jeshi la taifa linadhibiti sehemu zote pamoja na wazalendo, sababu adui iko anatafuta njia kwenye atapasua ili mradi aingie. Kuna wale ambao waliingiaga na kwa sasa wako wanatafuta sehemu watatokea, na wamoja tuko tunawapokea, wako wanajiripoti, tunawapokea wanatia mikononi, ali tunawapeleka kwenye serikali. Serikali la ujasusi liko pale linawapeleka, najua kwenyewe wako wanapeleka Kinshasa na sehemu zingine wanaenda kufungwa. Ndio maana napenda kuambia raia kwamba wajisikie huru, kila mtu afanye kazi zake kama vilivyo, kwa sababu milima mirefu tunadhibiti pamoja na serikali, wazalendo na serikali tunadhibiti milima mirefu, na tuko tunaendelea kupigana kumrudisha adui nyuma.
Kuna taarifa juzi, muungano wa Red Tabara FNL, Twirwaneho M23 walifanya kikao juzi kati Minembwe na wakamchagua Sebampe Makuwa kiongozi wa Red Tabara na FNL, na wakatangaza rasmi kwamba sasa hivi wanashuka kwenda kurenverser pouvoir ya Burundi. Nyinyi kama wazalendo Mtawezaje kusaidia ili swala lisijitokeze?
Kuhusu serikali ya Burundi, najua kwamba tuko sambamba na mawasiliano yenyewe kabisa halali, tuko kabisa kwenye mawasiliano yanayofaa. Red Tabara na Zabambe makuungana nao ile ilikuwa tatizo, kwa sababu wao lengo lao ni kupiga hapa Uvira, washike Uvira halafu wavuke wakwende Burundi. Sisi tuko sambamba na serikali. Nimewaambia kwamba wao waendelee kufanya mipango yao, najua na sisi tuko tunaendelea kuwapiganisha na kuwarudisha nyuma. Hawana hata fursa na njia wenyewe watapata kusema kwamba wavuke waende Burundi wala kufika hapa Uvira.
Asante. Asante sana.